Naam, kwa mara nyingine tena maafisa wa upelelezi DCI Mombasa wamefeli kumhoji mhubiri tata wa kanisa la New Life Ezekiel Odero kufuatia madai ya ushirikiano wake na mhubiri tata wa kanisa la Good News eneo bunge la Malindi katika kaunti ya Kilifi. Ezekiel alijiwasilisha katika ofisi za DCI Mombasa akiandamana na mawakili wake Cliff Ombeta na Danstan Omari kama alivyoagiza kufanya hivyo kila Jumatatu. Aidha, kesi aliyowasilisha mbele ya jaji wa Mombasa Olga Sewe akishtaki serikali kwa kufunga kituo chake cha runinga itasikilizwa Julai 13 mwaka huu.
That the petition be mentioned on a date we'll give you shortly for a status update on the investigations, and two, that the petitioner considers amending the petition to reflect the current status of his cause of action. So either the petition is withdrawn in entirety or we get to hear it as amended. That's the way to go.
Katika mahakama ya Magistrates Court Nairobi tutakuwa pale, sababu yule jamaa Safaricom manager Ligo alilazimishwa kufika mahakamani kesho kule Milimani Criminal Court aweze kujibu ni kwa nini hajapeana polisi zile stakabadhi ambazo polisi walizihitaji. Kwa hivyo pia kesho tutakuwa kotini pale jijini Nairobi. Kila kitu cha Pastor Ezekiel ni mali ya kanisa. Kwa hivyo yule anayemezea mate kuchukua mali ya kanisa, basi Pastor Ezekiel hana shida ila kusema Mwenyezi Mungu atamulipizia kisasi, yeye pastor hawezi. Serikali pengine kuna maabara mpya ambayo inaweza jua kama haya maji kweli yameombewa na katika yale maombezi nini kiko pale ndani. Pili, walichukua vitambaa vile vilivyoombewa wakaenda kuvifanyia uchunguzi. Tunatarajia kwamba leo watamuuliza pasta ama watatupa results za maji na vitambaa.